Yes, karibu sana Afrime TV. Naitwa Simon Nyanza, nakuletea kipindi kimoja leo kwamba kwa nini watoto wa wachungaji wanakuwa ni waovu kuliko baba zao. Yaani nadhani ushawahi kukutana na mtoto wa mchungaji akawa ni mbaya zaidi kuliko ambavyo ungetegemea. Tumeona watoto wa wachungaji wengi sana, nakuta mtoto wa mchungaji analewa, mwingine anajiuza. Yaani kama ushawahi kukutana na mtoto wa mchungaji utanikubalia tu kwamba wanakuwa ni tofauti ambavyo ungefikiria. Kama ushawahi kukutana na mtoto hata wa shehe au mchungaji unakuta ni mwizi, unakuta ni kahaba, anajiuza, yaani hawaelewi kabisa. Lakini swali kwamba je, kwa nini inakuwa hivyo? Wakati baba zao kila siku wanahubiri kanisani, kila siku wanakuwa wacha Mungu sana. Na hata watoto wenyewe kila siku unakuta wanaimba kanisani, wanakuwa ni watu wa kiroho zaidi, lakini matendo yao nyuma ya pazia inakuwa ni tofauti kabisa. Ya, leo nakuletea kwamba inakuwaje wanakuwa hivyo. Ya, nakuomba kwanza subscribe channel yetu hapo chini, bonyeza maandishi mekundu ili kila unapokuwa naweka video kama hizi hapa unaziona. Ya, sababu leo nitakupa sababu mbili kwanza. Kuna kama sababu nne hivi ambazo zinafanya watoto wa wachungaji wanakuwa ni waovu kuliko ambavyo ungetegemea. Watoto wa wachungaji au wacha Mungu wanakuwa ni waovu kwa sababu ya kwanza ni kwamba wazazi wao hawafundishi misingi ya dini yao wakiwa nyumbani. Yaani unakuta kama mzazi kwa sababu mwanae anamwona kila siku anaenda kanisani, anashuku kwamba yeye atakuwa anajua hayo mambo ya kanisani. Kwa hiyo unakuta mzazi hamfundishi misingi ya dini yake mtoto akiwa nyumbani. Yaani napoongea wachungaji, siongei tu wachungaji peke yake wa kanisani, naongelea hata kama muumini wa kawaida, hata kama ni shehe, hata kama ni mwinjilisti wa kawaida. Utaona mtoto kweli wa shehe au mtoto wa muumini wa kawaida anakuwa ni tofauti ambavyo ungefikiria. Sasa ambacho nataka kusema ni hivi, kama wewe ni mfano ni Mkatoliki, mfundishe mtoto wako misingi ya Katoliki kama ilivyo, kuanzia mwanzo wa Katoliki ulivyo hadi mwisho. Kama wewe ni Mlutheran kwa mfano, mfundishe mtoto wako ajue misingi ya Lutheran ilivyo, kuanzia mwanzo wa misingi yake yote aifahamu. Kwa mfano kama wewe ni Msabato kwa mfano, mfundishe mtoto wako misingi ya Kisabato yote aijue. Ukiashumu kwamba anajua sababu anaenda kanisani, ipo siku atakuwa ni muovu ambao usingetegemea. Na Biblia imesema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hadi atakapokuwa mzee. Biblia inaposema hivyo inamaanisha kwamba wewe kama unajifaa kama muumini wa dini, mtoto wako mfundishe kwanza misingi yako ya dini aifahamu. Kama wewe ni shehe, mfundishe mtoto wako misingi ya Kiislamu utaijue akiwa nyumbani kwako. Usiashumu kwamba kwa sababu kila siku anawahi madrasa atakuwa anajua. Mtoto anamwamini sana mzazi wake kuliko mtu yeyote mwingine. Ya, kwa hiyo kumbe nataka niseme tu kwamba kuna watoto wengi sana wa watu wanaojua dini lakini wao ni wapagani kwa sababu wazazi wao bado hawajawafundisha misingi ya dini yao ambao wanaiamini. Sababu ya pili nataka nimalizie kwamba waumini wengi sana wa dini, hasa hawa wachungaji, wainjilisti, watu wa kiroho zaidi, wengi sana, semi wote, wengi sana wanakosa ile connection kati ya maandiko wanayoyaamini na matendo yao. Watoto wao wanaangalia vitu ambavyo haviendani na imani yao. Unakuta mzazi huyu kanisani anafundisha mambo mazuri ya kiroho, lakini nyumbani matendo yake hayaendani ambavyo anafundisha kanisani. Kwa mfano, unakuta mchungaji kafundisha kanisani leo kwamba unajua Mungu wetu sisi Bwana ni wa upendo, tusaidiane. Alafu jioni yake anakuja mtu kuomba msaada pale nyumbani kwake kwamba mzee, naomba unisaidie hata 10,000. Mzee anaruka sasa, mimi yani mzee yangu nina hali mbaya, jamaa Mungu atakusaidia tu. Wakati mwanae anajua sasa kama baba ndani mwana 100,000. Kwa mtu anajua hivi, kumbe mambo ya kanisani haya ni ya kuongea ongea tu hivyo hivyo, afu nyumbani unafanya mengine. Na ndio maana inakuwa ni vigumu sana mtoto wa mchungaji hata kumbadilisha, kwa sababu alishajua sasa kama mambo ya kanisa ya dini haya ni usanii tu. Na kibaya zaidi, mwanao akishajua kwamba wewe ni msanii mambo ya imani, hautambadilisha. Na ndio maana ukikuta mtoto hata wa shehe, hata wa mchungaji, hata watoto wa mtu muumini wa kanisani ambaye ameshika dini sana, akawa ni mwovu, anakuwa ni mwovu kweli. Kwa sababu yani wanakuwa wanajua kumbe mambo kanisani au msikitini ni usanii tu. Ukweli halisi unafanya ambavyo unajisikia moyoni. Kwa hiyo yani nataka niseme tu kwamba ukitaka watoto wako waishi ambavyo unataka wewe, cha kwanza wewe mwenyewe ishi maisha kulingana na ambacho unakiamini. Ya, japo niseme hivi, unaweza kweli ukamfundisha mtoto wako vizuri na ukaishi maisha mazuri kweli, lakini akawa ni mwovu. Kwa sababu nyingine kubwa sana ambayo nitaongea kipindi kinachokuja, inaweza inakuwaje sasa mtu muumini wa dini vizuri, mwanae akamfundisha vizuri mambo ya kanisani na akaishi vizuri, lakini akawa ni mwovu vile vile? Ya, hiyo nitaiongea next video. Leo tunaomba niishie hapa. Kama nilivyokuambia, Na kuomba bonyeza maandishi mekundu hapo chini yanapita hapo imeandikwa subscribe ili nikiweka video nyingine ya pili uendelee kuiona. Karibu sana.